Bila kupika.
Asante. Nafikiri Kiswahili wakiwa zaidi au Kiarabu? Ehe, mmemsikia alivyouliza, asema ule asoweza kufunga kutoa chakula. Mimi nimesema kwamba atoe chakula bila ya kukipika. Yeye asema amewahi kusikia shekhe mwingine akasema ni uzuri, si ndivyo? Mimi nataka kukoti kwenye kutoka kwako, ndivyo sivyo? Kwa hiyo maana ni uzuri katika lugha ya Kiswahili si maana si lazima, au sio? Ndio sio? Ndio sio? Kwa hiyo huyo shekhe bado mimi naye hatujakosana. Yes, huyo shekhe tu amesema ni uzuri, lakini kwamba litakiwalo ni utoe hakijapikwa. Ukitoa kimepikwa, yeye huyo shekhe asema ni uzuri. Mimi nakwambia uzuri, toa hakijapikwa. Ukitoa kimepikwa, mimi siwezi kukwambia kwa sababu sijawahi kuiona kukot kwamba yafaa kutoa chakula kiliyopikwa. Lakini huyo shekhe alosema jazallahu khair, Mungu amjazi, kwamba ni uzuri. Sasa suala, utakipimaje kwamba hili ni nusu? Upo ha? Kikiwa kimepikwa au utapika ile nusu kilo kisha yote umpe? Manake kupewa nusu kilo, wewe utapika wali pengine kilo 2, sawa? Utaiwaia kwamba hunu ndio nusu, ule wali kwenye sufuria utapiga mapande manne. Umeona? Sasa kutoka shakani ni kumpa mtu vile vile, ampe mtu senti ya nusu kilo. Kama jana tumesemaje, futari bora ni kumpa mtu mwenyewe bahasha, au sio? Na nafikiri futari hiyo hakwambii mwenye sukari, hakwambii mimi nina sukari, mwenye presha kwenye bahasha ndio mani, kwenye bahasha hakuna kuangalia, mimi hii hakinifai siku hizi sukari yanisumbua kweli, hakuna bahasha yanisumbui yoyote, au sio? Sasa waona katika saa nyingine iliyompapo mtu chakula, ukimpa mtele mathalan, kuna wengine hawakuzoea futari ya wali, au sio? Ule mtele atakwenda kufanya mkate wa sinia, umemsaidia au kumsaidia? Lakini umpe futari ya wali, si kila mmoja bwana ufuturu wali. Kuna mwingine ukimpa futari ya wali umempa mzigo, la la, bali na mwingine hawezi kufuturu bila ya nini? Ya wali. Lakini ukimpa mtele, ametaka ule mtele sawa, hataki atakwenda kubadilisha, bwana shika mtele nipa mihogo, sawa, au sio mzee? Haya, naam.
Swala za usiku.